Kuna wakati maisha yaliniburuza kweli kweli. Nakumbuka kipindi hicho niko Vwawa, hali ya maisha ilikuwa ngumu, sio mchezo. Maisha yalikuwa magumu ndugu, hadi nikikumbuka nasemaga hapa niongeze bidii kwenye kazi ili nisije nikarudi tena kule, sababu nilipokuwa Vwawa mkoani Songwe, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa napambana kupiga kazi, lakini hali ilikuwa mbaya. Ilibidi niende mahali kwenda kuomba kazi ya kufyatua bloko. Nilipofika pale wakasema hii kazi upatikanaji wake ni mgumu, inabidi uandike barua ya kuomba kazi ya kufyatua bloko. Ndugu yangu, nilienda stationari kuchapa barua ya kuomba kazi ya kufyatua bloko. Yule mama, yule dada wa stationari alinishangaa, aliona ni kitu cha ajabu sana. Yaani unaandika barua kuomba kazi ngumu, so mchezo. Ndugu, kuna wakati unaweza kupitia maisha magumu yakakufanya kama utatoboa kimaisha, basi ukawe na nidhamu kwenye matumizi, ukawe makini kwenye kupiga kazi, kuchunga muda, kuchunga kila unachokipata. Nikikumbukaga ule ugumu kipindi hicho, naishi na vijana kama watatu kwenye nyumba, hicho chumba tumepanga, kodi inatakiwa, chakula, wale vijana wananitegemea. Kwa hiyo nikichagua kazi, jahazi ndo linazama. Nilipoandika ile barua, kabla ya kwenda kupeleka, bahati nzuri ikawa imetokea kazi fulani nzuri sana. Nilifurahi kutoka badala ya kupata ile kazi ya kufyatua bloko, sasa ikawa imejitokeza kazi nyingine fulani nzuri, kazi ya kufyeka barabarani. Tulikuwa tunafyeka mita 100 kwa shilingi 5,000. Unafyeka mita 100 ndugu yangu, alafu upana mita 7. Ilikuwa ni shughuli sio mchezo wewe. Na majani ya huko Mbozi kule pale Vwawa huko mkoani Songwe yanakuwa ni marefu afu magumu. Kwa hiyo kuzifyeka upana huo mita 7 na urefu mita 100, urefu wa kiwanja cha mpira, ndugu yangu, tulikuwa tunawahi saa 10 asubuhi unaenda kazini na kwanja, unafyeka alafu unatembea na zile za kunolea kwanja. Kwa tulikuwa tunapambana pamoja na kufyeka, hela zingine walikuwa wanatudhulumu. Kwa hiyo leo nimefika hatua hii, tapambana kwenye kazi, takuwa makini kwenye matumizi, nisirudi.